Wapenzi watazamaji wa NAMARECHE TV, tumetoka katika kikao, tumemaliza vizuri, tunashukuru Mungu. Kuna vitu ambavyo tumejifunza na pia tumewafundisha wengine. Niko na kaka hapa ambaye ni mmoja wa mwanakikundi, lakini pia ni mwanakikoba mzuri sana. Kama ilivyo kawaida katika jamii, kukuta mwanaume yupo katika kikoba ni nadra sana kuona hivyo. Kwa hiyo ni kitu kama vile ni wanaume wachache sana wanaoingia kwenye kikoba. Hebu naomba ajitambulishe, alafu tuendelee kumuuliza na maswali mengine.
Nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuzungumza kidogo kwa yale ambayo niliojifunza kwa kupitia kikoba. Kwa jina naitwa Alfani Shabani Ungando, natokea katika mtaa wa Nzasa B, kata ya Chalambe. Ni kikundi changu kipo katika mtaa wa Nzasa A, kata ya Kilungule. Ni kweli ni mmojawapo wa kikundi cha Tujijenge, ni ambacho kinahusika sana na uwekezaji. Ni kwa kipindi kifupi ambacho nilichojiunga katika kikundi cha uwekezaji hususan ni Vicoba, nimejifunza vitu vingi, nimeyakuta mengi, na ni pia toka nilipoanza kuingia katika kikundi cha kikoba nimeona mabadiliko makubwa sana kupitia kwenye mafanikio yangu mimi ya maisha. Kwa hiyo niseme kwamba niwapende kuwapa hamasa vijana wenzangu, baba zangu, Vicoba sio kwa niaba ya kina mama tu, bali ni sisi sote tunatakiwa tujiunge kwenye kikoba. Lakini tunapojiunga kwenye kikoba, twende na malengo ya kuwekeza ili ifike kipindi kile ambacho ulichokipangilia kifike malengo.
Ni kitu gani ambacho kilikuhamasisha kuingia kwenye Vicoba?
Kitu ambacho kimenihamasisha niingie kwenye kikoba, kwanza kutokana na maisha yangu jinsi yalivyokuwa, kuweza kupata milioni 2 kwa wakati mmoja, kitu ambacho hakiwezekani kutokana na maisha jinsi tunaloishi. Lakini kwa sasa hivi leo hii mimi naweza nikamiliki hata milioni 5, lakini milioni 5 hii naipata wapi? Kupitia kwenye kikoba. Kikoba hiki kinaweza kunisaidia, sio pesa zangu mimi zote ambazo ndo nimeweka kwenye milioni 5. Kwa mfano kikundi chetu sisi kina uwezo kukukopesha mara tatu ya pesa yako, hususan nikiwa na milioni 2 naweza nikakopa milioni 6. Leo hii mimi milioni 6 naweza nikafanya majambo yangu yakanifanya nitoke kwenye hatua moja nikaenda kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo naweza nikasema hii ni moja ya faida ya Vicoba.
Unawaambia nini wanaume wenzio ambao wao wanaona Vicoba ni kwa wanawake tu?
Mimi ni washauri na nipende niwakaribishe waje waingie kwenye kikoba waone mafanikio, hususan hata mimi mara ya kwanza wakati nimeingia kwenye kikoba niliingia katika kununua hisa kwa kidogo kidogo sana, nilikuwa na wasiwasi sana, je, hili jambo liko sahihi? Lakini kwa mwaka wa pili nikiangalia nagonga kweli hisa na mafanikio ambayo ninayoyaomba mimi yanafanikiwa. Kwa hiyo ni washauri tu wazee wangu, vijana wenzangu, tuingie kwenye kikoba. Kikoba tunaweza tukafika malengo katika maisha yetu.
Mkutano wetu wa leo ulikuwa ni mkutano wa kwanza kwa wanachama wote wa Vicoba kukutana. Je, ulipofika na kuona wanawake wengi wako ukumbini zaidi ya wanaume ulijisikiaje?
Hususani kwa kweli nilijisikia si vibaya sana, lakini niliona ni jinsi gani ambao kina mama, kwa sababu kama wanavyosema kikoba ni asilimia nyingi ambayo tumejiwekea ni kina mama. Kwa hiyo sijashangaa sana kwa sababu bado ni mfumo ambao upo ambao hata mtaani tunasema kikoba sana wanadiriki sana akina mama. Lakini ni watu wachache ambao wavulana ambao wanaojielewa au kina baba ambao wachache wanaojielewa wanajua kama kikoba sio kwa niaba ya kina mama tu, baki inabaki kuwa ni ya wanajamii wote ambao mwenye muono ambao wa kusema bwana, mimi baada ya muda fulani mwenye malengo yake nataka nifanye jambo fulani. Kwa hiyo niseme tu kikoba sio kwa niaba ya kina mama wala kina dada tu, bali ni jamii zote wanahitaji wajiunge kwa swala la kikoba.
Na faida gani ulioipata au umejifunza nini kupitia kikao?
Niseme faida ambayo nilioipata kwenye kikoba ni bado ambayo tuseme ipo katika malengo yangu, kwa sababu malengo yangu nimeyapangia ndani ya mwaka ndio niweze kuyakamilisha malengo yangu, lakini nina imani kunako majaliwa itakapofika mwezi wa 10 tunatarajia kila mtu avune kile alichokiweka, lakini nina imani nitakapokivuna kile ambacho nilichokiweka Malengo yangu tayari kwa sababu nishayaweka, nitakapovunja maana yake lazima nitachukua ile pesa nikafanya lile jambo ambalo nimeliwekea target ndani ya mwaka mmoja.
Kupitia kikao chetu cha leo ni kitu gani umejifunza?
Kupitia katika kikao cha leo cha viongozi ambao waliokutana kila kikundi, nimejifunza vitu vingi, kwa sababu sijaona tu kusema kuchukulia labda ni sisi tu watu wa Mbagala, watu wa Nzasa, watu wa Charambe, lakini nimeona watu wametoka sehemu mbalimbali, wengine wametoka Sinza, wengine wametoka Maji Matitu, wengine wametoka Mbande. Kwa hiyo naweza tukasema hili jambo sio dogo, ni jambo kubwa sana, na mimi niseme niwashukuru tu viongozi wa Namareche Foundation waendelee kufanya hili jambo liwe endelevu, lisiwe la muda mfupi.
Asante sana Bwana Alfani. Wapenzi watazamaji, Vicoba si kwa wamama tu, hadi kwa baba na wakaka na watu wote. Kwa hiyo tujitoe zaidi kushiriki na kujumuika pamoja ili kujifunza pia na kuwekeza zaidi kuinua uchumi wetu. Asanteni sana.